Tanzania imesema hayo kupitia kamanda wake anayehusika na mafunzo ya kijeshi na utendaji kivita, Jenerali Alfred Kapinga, ambaye amekwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukagua maeneo wanajeshi hao watapelekwa hivi karibuni.
Mabadiliko yaliyofanyika ni kupunguza baadhi ya askari kutoka vikosi vya awali na kuleta askari wapya na vikundi vipya, vikiwemo vikundi ambavyo vinaweza kufanya kazi kwa haraka zaidi, yani Quick Reaction Forces. Na hivyo vimeundwa vikundi vitatu. Tanzania imeteuliwa mojawapo ya nchi ambazo zinaunda hizo Quick Reaction Forces na vikundi vinginevyo.
Wanajeshi hao wakiwa chini ya mwavuli wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Kusini SADC katika usaidizi wa Umoja wa Mataifa UN MONUSCO Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tanzania ikiwa mbele katika juhudi za amani. Nimezungumza naye Kanale Itangare anayewakilisha Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani.
Tanzania, mtangazaji, kama unaweza kukumbuka, tumekuwa tukishiriki katika shughuli za ukombozi wa nchi kusini mwa Afrika kwa siku nyingi, na vile vile tumeshiriki katika operations nyingi sana nje ya nchi. Tutakumbuka Ushelisheli, tutakumbuka Msumbiji na Komoro. Yote hiyo inaonyesha mchango wa Tanzania katika kudumisha amani duniani. Kwa hiyo kushiriki katika ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa ni sisi kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa ni jukumu la kikatiba, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya mambo ya nje ya Tanzania.